Emmanuel Macron wa Ufaransa ameshinda kwa awamu ya pili kuliongoza taifa hilo akimbwaga mpinzani wake wa siasa kali za mrengo wa kulia Marine Le Pen. Macron ameshinda kwa asilimia 58.54 dhidi ya mshindani wake Le Pen aliyepata asilimia 41.46 ya kura zote. Viongozi kutoka kona mbalimbali za dunia wamemtumia salamu za pongezi Rais Emmanuel Macron, ikiwa ni pamoja na Rais wa China Xi Jinping na Vladimir Putin wa Urusi. Umoja wa Ulaya, Ujerumani, Uingereza, Italia, Japan, Australia na Kamisheni ya Umoja wa Afrika pia wamempongeza Macron. Wizara ya mambo ya ndani ya Ufaransa imesema asilimia 71.99 ya wapiga kura walishiriki duru ya pili ya uchaguzi uliofanyika jana Jumapili nchini humo. Baada ya kutangazwa mshindi, Macron amewaambia wafuasi wake kwamba nia yake kwa miaka 5 ijayo ni kuifanya Ufaransa kuwa huru zaidi na Ulaya kuwa imara zaidi. Baada ya matokeo hayo, mpinzani wake Le Pen aliwatolea tu mwito raia wa Ufaransa kumchagua kwenye uchaguzi ujao wa bunge. Matokeo ya mwisho yanatarajiwa kutangazwa na Baraza la Kikatiba la Ufaransa baada ya kuthibitishwa. Mwaka 2017 Macron na Le Pen pia walichuana kwenye duru ya pili ya uchaguzi na Macron alishinda kwa asilimia 66.1.